Gogo limegongwa, sasa tulia tuli, usikie mlio wake. Karibu kwenye Rubaha za Kimataifa. Rubaha za Kimataifa na Awadhi Rashid. Na Awadhi Rashid.
Na masal kheri, uhali gani mpenzi msikilizaji wa ARUSHA ONE Radio, idhihiri kwako idhihiri kwangu, nichukue nafasi kukualika katika kipindi cha Rubaa za Kimataifa, mtizamo wa Kiafrika katika matukio makubwa yanayojiri kote duniani. Jina langu ni Awadhi Rashidi, niite hivyo siku zote nitaitika. Miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na mashambulizi ya anga na ardhini ya Israel yameendelea katika ukanda wa Gaza na kusababisha vifo vya Wapalestina 22 tangu alfajiri ya leo. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuwasilisha mpango wake wa kumaliza vita vya Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza kwa viongozi wa Kiarabu na wa nchi za Kiislamu. Huduma ya ujasusi wa kigeni ya Urusi SVR imedai kuwa nchi za Ulaya zinajiandaa kuingia kijeshi nchini Moldova. Na nchi tatu za Umoja wa Ulaya zimeungana na nchi nyingine kuthibitisha rasmi kutambua taifa la Palestina katika mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa UNGA unaoendelea huko New York. Mimi ni Awadhi Rashidi, tukunjue basi jamvi la taarifa za rubaa za kitaifa ambazo tumekuandalia. Mashambulizi ya angani na ardhini ya Israeli yameendelea leo katika ukanda wa Gaza na kusababisha vifo vya Wapalestina 22 tangu alfajiri ya leo, wakiwemo watu 18 waliouawa katika mji wa Gaza City. Zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Gladness Petro ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu yanayoendelea huko Gaza, ameandaa ripoti ifuatayo.
Mashambulizi ya angani na ardhini ya Israeli yameendelea leo Gaza, yakisababisha vifo vya Palestina 22 tangu alfajiri, wakiwamo 18 waliouawa Gaza City. Mashahidi wameeleza kuona moshi mkubwa ukipaa juu ya jiji huku jeshi la Israeli likisonga mbele. Wizara ya Afya ya Gaza imetoa taarifa kwamba wagonjwa wako hatarini kufa, kwani hospitali zinakabiliwa na ukosefu wa mafuta na zinaweza kufunga huduma muhimu katika siku chache zijazo. Tangu kuanza kwa vita, zaidi ya wafanyakazi wa afya 1700 wameuawa na hospitali 38 kushambuliwa. Katika upande wa mashariki mwa Jerusalem iliyo chini ya ukaliaji, kijana Mpalestina amepigwa risasi mguuni na wanajeshi wa Israeli wakati akiendelea kutibiwa hospitalini. Wakati huo huo, kulikuwa na ripoti za watoto watatu kufa kwa njaa kusini mwa Gaza kutokana na mzingiro mkali unaoendelea. Wengine wameanza kuchoma plastiki ili kutengeneza mafuta mbadala licha ya hatari za kiafya. Kwa upande wa kidiplomasia, mataifa kadhaa yameendelea kulitambua rasmi taifa la Palestina. Wachambuzi wamesema hatua hiyo ni ishara ya kuongezeka kwa kutengwa kwa Israeli kimataifa, ingawa Israeli inaweza kujibu kwa kuongeza ukaliaji wa ardhi au kupunguza uhusiano wa kidiplomasia na nchi zilizofanya uamuzi huo. Wapalestina wengi wamesema kutambuliwa kwa taifa lao kunawapa matumaini, lakini pia kuna hofu kwamba Israeli inaweza kuongeza mashambulizi na mateso dhidi yao. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha Radio, jina langu ni Gladness Petro.
Ripoti ya Gladness Petro sasa inatupeleka kule Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuwasilisha mpango wake wa kumaliza vita vya Israeli dhidi ya Gaza kwa viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu. Hiyo ni kwa mujibu wa ikulu ya Marekani, White House. Zaidi huyu hapa Abdul Nasir Mwita na undani wa ripoti hiyo.
Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuwasilisha mpango wake wa kumaliza vita vya Israel dhidi ya Gaza kwa viongozi wa Kiarabu na Kiislamu. Kwa mujibu wa ikulu ya Marekani, Donald Trump atakutana na viongozi kutoka Saudi Arabia, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Misri, Jordan, Uturuki, Indonesia na Pakistan pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA unaoendelea mjini New York. Katika mkutano huo, Trump anatarajiwa kueleza jinsi Israel inaweza kuondoa jeshi lake Gaza, namna nchi za Kiarabu na Kiislamu zinavyoweza kutumia vikosi vya kulinda amani na jinsi ya kuanzisha mchakato wa ujenzi upya wa eneo hilo lililoharibiwa vibaya. Rais wa Indonesia Prabowo Subianto tayari ametangaza kuwa nchi yake iko tayari kutuma vikosi vya kulinda amani Gaza. Kauli hiyo ameitoa siku ambayo nchi kadhaa zikiwemo Ufaransa, Kanada na Australia zilitangaza rasmi kulitambua taifa la Palestina. Mpango wa Trump unadaiwa kutohusisha Hamas, kundi ambalo Marekani na Israel zinataka livunjwe na kupokonywa silaha. Badala yake, mpango huo unaweza kuipa mamlaka ya Palestina nafasi fulani, ingawa Israel mara kadhaa imekataa wazo hilo. Zaidi ya Wapalestina 65,000 wameuawa Gaza tangu vita kuanza, wengi wao wakiwa raia, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Israel inaendelea na mashambulizi makali angani na operesheni za ardhini, huku makazi na miundombinu ikiharibiwa na maelfu ya raia wakilazimika kukimbia. Wakati huo huo, ripoti za vyombo vya habari vya Marekani zinasema Hamas imetuma barua kupitia Qatar ikipendekeza kusitisha mapigano kwa siku 60 mradi Trump ahakikishe mpango huo. Hata hivyo, Hamas na Qatar bado hawajathibitisha taarifa hizo. Trump na Emir wa Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, wanatarajiwa kuhutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa leo Jumanne mjini New York. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Abdul Nasir Mwita wa ARUSHA One Radio.
Asante sana Abdunasir Mwita Mega na taarifa hiyo ambayo imeeleza kwa kina kuhusiana na Rais Donald Trump na mpango wake wa kuwasilisha mpango wa kumaliza vita vya Gaza ambavyo vimekuwa vikisukumwa na Israel kwa viongozi wa nchi za Kiarabu na Kiislamu. Tukitoka huko Mashariki ya Kati sasa tuelekee kule Ulaya Mashariki ambapo huduma ya ujasusi wa kigeni ya Urusi SVR imedai kuwa nchi za Ulaya zinajiandaa kuingia kijeshi nchini Moldova. Kulingana na huduma hiyo ya ujasusi, lengo la hatua hiyo ni kuhakikisha serikali mjini Chisinau inaendeleza sera za kuipinga Urusi na hata kuiweka chini ya udhibiti wake baada ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika huko nchini Moldova hivi karibuni. Zaidi huyu hapa Aminiel Samuel na ripoti hii.
Huduma ya ujasusi wa kigeni ya Russia SVR imedai kuwa nchi za Ulaya zinajiandaa kuingia kijeshi nchini Moldova. Kulingana na huduma hiyo ya kijasusi, lengo la hatua hiyo ni kuhakikisha serikali ya Chisinau inaendeleza sera za kuipinga Russia na hata kuiweka chini ya udhibiti baada ya uchaguzi wa bunge ujao. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, SVR ilisema imeona wanajeshi wa NATO wakikusanyika Romania karibu na mpaka wa Moldova na wengine wakielekea mkoa wa Odessa, Ukraine, ili kuwatisha wakazi wa Transnistria, eneo linalotaka kujitenga na Moldova. Aidha, SVR ilidai wanajeshi kutoka Ufaransa na Uingereza tayari wamewasili Odessa. Shirika hilo la ujasusi linaamini kuwa baada ya uchaguzi wa Moldova kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya, jambo litakalowasukuma raia wa Moldova kuandamana. Baada ya hapo, Rais Maia Sandu ataomba msaada wa kijeshi kutoka Ulaya, na vikosi hivyo vitaingia Moldova kwa madai ya kulinda demokrasia, lakini ukweli ni kwamba watawalazimisha raia kukubali udikteta wa Ulaya. Mwezi Julai, SVR pia ilionya kuwa NATO inataka kuibadilisha Moldova kuwa ngao ya kijeshi dhidi ya Russia. Hivi karibuni, Rais wa zamani wa Moldova Igor Dodon alidai kuwa Umoja wa Ulaya unataka kuitumia Moldova kama sadaka ya vita iwapo mzozo mpya wa Urusi utazuka. Nikiripoti Rubaa za Kimataifa, mimi ni Aminiel Samuel.
Naam, ni mwanahabari wetu huyo Aminiel Samuel na ripoti hiyo. Kwingineko ni kuwa rais mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa, ambaye mwezi Disemba mwaka jana aliongoza harakati iliyomwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad, ameashiria matumaini ya kufikiwa kwa makubaliano ya usalama na Israel kabla ya mwisho wa mwaka huu. Akizungumza pambizoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, Al-Sharaa amesema mazungumzo yanaweza kulinda uhuru wa Syria na wakati huo huo kushughulikia hofu za usalama za Israel. Hata hivyo, kiongozi huyo amepunguza matarajio ya kujiunga na mkataba wa Abraham, akisisitiza kwamba Syria ni jirani wa Israel na imeathiriwa moja kwa moja na zaidi ya mashambulizi 1000 kutoka ukingo wa milima ya Golan. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuna dirisha jipya la amani baina ya Syria na Lebanon baada ya Israel kufanya operesheni kali ya kijeshi dhidi ya kundi la Hezbollah, lakini amebainisha kuwa makubaliano hayatapatikana haraka kama baadhi wanavyotarajia. Ahmed al-Sharaa alikutana pia na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio, ambaye alisisitiza umuhimu wa Syria kujenga taifa thabiti na kushirikiana katika mapambano dhidi ya ugaidi wa Marekani dhidi ya ugaidi. Marekani imeanza kulegeza vikwazo vilivyowekwa wakati wa utawala wa Assad, hatua ambayo Sharaa ameisifu akisema itawapunguzia mzigo wananchi wa Syria. Seneta mashuhuri wa Marekani Lindsey Graham amesema atayaunga mkono mapendekezo ya kuondoa vikwazo vyote endapo Syria itasaini mkataba wa usalama na Israel na kujiunga na muungano wa kupambana na kundi la kigaidi la kitakafiri la ISIS. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Marekani, lakini yenye mnasaba na yale ambayo yanakuwa akiendelea kule Mashariki ya Kati.
Tuelekee sasa kule nchini Israel kwenyewe ambapo jeshi la ulinzi la Israel IDF limetangaza kuwa afisa mmoja wa jeshi hilo Meja Shahar Nathan Bozglo mwenye umri wa miaka 27 ameuawa baada ya kujeruhiwa katika mapigano huko Gaza siku ya Jumatatu. Meja huyo alikuwa kamanda katika kikosi cha 7 Armed Brigade na alitoka katika mji wa Migdal HaEmek. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, meja huyo alijeruhiwa vibaya baada ya mpiganaji wa kundi la Hamas kurusha kombora la RPG katika tenki lake ambapo alikuwa huko na kikosi chake. Alikimbizwa hospitalini lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya na hatimaye akaaga. Huyu ndiye askari wa kwanza kuuawa katika operesheni mpya ya ardhini ya Israel mjini Gaza iliyoanzishwa wiki iliyopita. Hiyo ni kwa mujibu wa IDF. Jeshi la Israel limesema zaidi ya wakazi 640,000 tayari wamehama Gaza City kuelekea kusini baada ya kuombwa na jeshi kuondoka kabla ya mashambulizi kuongezeka katika eneo hilo. Wakati huo huo, mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaonya kuwa operesheni hiyo itazidisha mgogoro wa kibinadamu, huku Umoja wa Mataifa ukiwa tayari umetangaza njaa mjini Gaza mwezi uliopita, madai ambayo Israel imeyakanusha vikali. Na tuelekee kule Asia ambapo kimbunga kikubwa chenye nguvu aina ya Typhoon Ragasa kinakaribia pwani ya kusini mwa China baada ya kupiga kaskazini mwa Ufilipino kwa upepo mkali na mvua kubwa. Kwa mujibu wa kituo cha onyo la vimbunga, Ragasa kilianza kama kimbunga cha kiwango cha juu zaidi duniani mwaka huu, kikiwa na kasi ya upepo wa zaidi ya kilomita 260 kwa saa, sawa na kimbunga daraja la 5. Hata hivyo, kilipungua nguvu kidogo na sasa kimebaki daraja la 4. Miji mikubwa ya Guangzhou, Shenzhen, Hong Kong na Macau iko kwenye hali ya tahadhari ya juu, shule zikifungwa, shughuli za biashara na usafiri wa umma zikisitishwa na maelfu ya watu wakihamasishwa kutoka maeneo ya pwani. Shirika la anga la Hong Kong limeonya kuwa mawimbi makubwa ya bahari kufikia urefu wa mita 8 yanaweza kujiri. Tayari mamia ya safari za ndege zimefutwa katika eneo lote, huku mashirika ya ndege ya Cathay Pacific na Hong Kong Airlines yakisitisha safari nyingi hadi Alhamisi. Katika Ufilipino, hasara kubwa imeripotiwa baada ya kimbunga Ragasa kutoka katika kisiwa cha Panuitian, mkoa wa Gayan, nyumba zikiharibiwa, barabara zikikatika na maporomoko ya ardhi yakiripotiwa sehemu mbalimbali. Takriban watu watatu wamefariki dunia baada ya boti kupinduka, huku wengine wanne wakiwa bado hawajulikani walipo. Mamlaka za Ufilipino zimesema zaidi ya watu 24,000 wamehamishwa, huku maeneo ya Luzon na Batanes yakiendelea kukumbwa na mvua kubwa na mafuriko. Kimbunga Ragasa kinatarajiwa kupungua nguvu zake taratibu, lakini bado kitabaki na madhara makubwa kitakapofanya tena uharibifu huko Guangzhou, China, kuanzia kesho Jumatano. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini China. Tuelekee tukapate taarifa nyingine ambapo nchi tatu za Umoja wa Ulaya zimethibitisha rasmi kutambua taifa la Palestina katika mkutano uliofanyika pembeni ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA mjini New York. Mwanahabari wetu Gregory Ngote ameandaa ripoti ifuatayo.
Nchi tatu za Umoja wa Ulaya, Belgium, Luxembourg na Malta zimethibitisha rasmi kulitambua taifa la Palestina katika mkutano uliofanyika pembeni ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Hatua hii inaongeza idadi ya mataifa ya Ulaya yanayounga mkono hadhi ya taifa la Palestina. Waziri Mkuu wa Belgium amesema Brussels imejiunga na kundi hilo ili kutuma ujumbe wa kisiasa na kidiplomasia wenye nguvu kwa dunia. Hata hivyo, alisisitiza kuwa utambuzi wa kisheria utaanza kutekelezwa tu baada ya mateka wote kuachiwa na makundi ya kigaidi kama Hamas kuondolewa katika uongozi wa Palestina. Waziri Mkuu wa Luxembourg amesema uamuzi wa nchi yake ni ahadi mpya ya matumaini, diplomasia, mazungumzo, kuishi pamoja na suluhisho la mataifa mawili. Ameongeza kuwa hatua hiyo haikulenga kuadhibu Israeli wala kuwalipa watekelezaji wa vurugu. Waziri Mkuu wa Malta amesema taifa lake linajivunia kuthibitisha utambuzi wa Palestina na kusisitiza kuwa Hamas haiwezi kuwa sehemu ya uongozi wa baadaye wa Palestina. Nje ya Umoja wa Ulaya, Monaco pia imetangaza kulitambua taifa la Palestina kwa masharti ya kuachiliwa kwa mateka na kupokonywa Hamas silaha. Mfalme Albert wa Pili amesema Monaco inaunga mkono haki ya Israeli kuishi ndani ya mipaka salama na inayotambulika, lakini pia haki ya Palestina kupata taifa huru linaloendelea na la kidemokrasia ni muhimu. Mapema Jumapili, Ufaransa pia ilitangaza kulitambua taifa la Palestina, ikifuata nyayo za Uingereza, Kanada, Australia na Ureno ambazo zilichukua hatua kama hiyo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya mataifa 145 duniani sasa yametambua rasmi taifa la Palestina. Hata hivyo, Israeli imepinga vikali hatua hizi. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Danny Danon Alisema Marekani na Israeli hawatashiriki katika maigizo haya. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, Arusha One Radio.